الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه فقال: حدثنا يحيى ابن يحيى أبو زكريا قال: أخبرنا سليمان ابن بلال عن يحيى بن سعيد قال: سمعت القاسم ابن محمد قال: قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ورأساه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان ذاك وأنا حي فأستغفر لك وأدعو لك. فقالت: وثكليا، والله إني لأظن أنك تحب موتي. الحديث. Anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ametuhadithia Yahya mtoto wa Yahya Abu Zakaria, na yeye amesema tumekhabarishwa na Suleiman ibn Bilal kutoka kwa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, tilmidh al-fuqaha as-sab'a, na yeye amesema nimemsikia Al-Qasim mtoto wa Muhammad, na Al-Qasim ibn Muhammad ni Muhammad mtoto wa Abu Bakr Siddiq, na Al-Qasim huyu ni mjukuu wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Qasim huyu ni miongoni mwa wanawazuoni saba katika mji wa Madina walioshuhurika kwa kuitwa al-fuqaha as-sab'a, mafakihi saba katika mji wa Madina. Miongoni mwa hao ni huyu Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Idha qila man fi al-fiqh sab'atu abhur riwayatuhum 'an al-ilmi laysat kharija, faqul hum Ubaydullah Urwatu Qasim Sa'id Abu Bakr Sulaiman Kharija. Hawa ndio al-fuqaha as-sab'a. Kwa hiyo anasema Al-Qasim bin Muhammad, qalat Aisha, alisema siku moja mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wa ra'sa, maumivu ya kichwa changu, wa ra'sa, maumivu ya kichwa changu.
Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bal ana wa ra'sahu, bali mimi ndiye ninastahiki kusema maumivu ya kichwa changu, na hilo lako lau lingelikuwa kwamba maumivu ya kichwa chako yakapelekea umauti wako Aisha, fa astaghfira laki wa ad'u laki, mimi ningelikuombea wewe msamaha, nikakuombea dua. Akasema wa thukliya. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau ungelitangulia Aisha basi mimi ningefanya kadha wa kadha. Kisha akamwambia, laqad hamamtu au aradtu an ursila ila Abi Bakr wa ibnihi wa ahada, hakika nimepania, imekaribia kidogo tu kumtuma mtu aende kwa Abu Bakri, aende kwa Abu Bakri amwite, na amwite mtoto wa Abu Bakri ambaye ni Abdurrahman, kaka yake Aisha, shaqiq, baba mmoja mama mmoja na Aisha. Nimekaribia ni mtume mtu akamwite Abu Bakri na mwanawe, wa ahada, na niwaachie ahadi, niwaachie wasia. Kisha nikaogopa asije akaja akasema msemaji au akatamani mwenye kutamani, lakini nikasema yadfa'u Allahu wa ya'ba almu'minun, nimechelea asije akalitamani jambo la ukhalifa yeyote baada yangu, au akalitaka hilo yeyote baada yangu. Nikataka nimwachie wasia huu Abu Bakr Siddiq, lakini nikasema ya aba Allahu wa yadfa'u almu'minun, Allah atakataa, Allah subhanahu wa ta'ala atakataa kwamba hakuna ukhalifa ila ni ukhalifa wa Abu Bakr, wa yadfa'u almu'minun, na waumini kadhalika wataukataa ukhalifa wa asiyekuwa Abu Bakri. Nikalisema hilo, nikaacha kumtuma mtu aende kumuita Abu Bakri na mtoto wake ili niwaandikie wasia kwa kutegemea ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah atalitimiza jambo lake hili. Tuliona katika khutba zilizotangulia, ya kwanza kwamba Allah tabaraka wa taala ametangaza katika Qur'ani kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukaona katika khutba iliyofuatilia khutba ile kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametangaza kifo chake, na khutba hii kwa hadithi hii itaangazia kuwajulisha Waislamu kwamba kifo cha Rasuli alayhi salatu wassalam kilitanguliwa na maradhi ya kichwa. Alianza Mtume alayhi salatu wassalam kuumwa kichwa chake kama tulivyoiona hii hadith, ndiyo maradhi yalipomwanza alayhi salatu wassalam yaliyopelekea kifo chake alayhi salatu wassalam. Na akataja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala hadith, akasema hadathana Yazid, amesema akhbarana Ibrahim ibn Sa'di عن صالح بن كيسان عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم في اليوم الذي بدأ فيه فقلت ورأساه. أنا سمع الإمام أحمد ametuhadithia Yazid, na yeye amesema ametuhabarisha Ibrahimu mtoto wa Saad kutoka kwa Salih mtoto wa Kaisan, kutoka kwa al-Imam Az-Zuhri, kutoka kwa Urwa ibn Mas'ud, kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwamba anasema ummul mu'minina Aisha dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-yawm alladhi budi'a fihi, aliingia nyumbani kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile siku ambayo alianzwa kuugua, alianzwa na maradhi, na alikuwa anatoka kuzika katika makaburi ya Baqi' al-Gharqad. Akaingia nyumbani kwa Aisha.
radhiyallahu ta'ala anha akamsikia Aisha akilalama juu ya maumivu ya kichwa akisema, wa ra'sa, maumivu ya kichwa changu. Ahlul ilm wanasema katika ibara hii ya maneno haya ya Aisha kuna dalili kwamba hakuna ubaya kwa mgonjwa akalalamika juu ya maumivu ya maradhi ambayo anayahisi, hakuna ubaya muda wa kuwa hajalifanya hilo kwa kupinga qadaa za Allah subhanahu wa ta'ala na qadari zake, akawa anahadithia maumivu anayoyahisi, hakuna ubaya katika hilo kama alivyohadithia Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Lakini akawa mgonjwa mathalan anayazungumza hayo juu ya kuonesha jaza, kuonesha uchache wa subra aliyokuwa nao, kuonesha kulalama juu ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ewe Allah, nimekosa nini? Ewe Allah, mbona siku zote naugua mimi sina bahati au sina kadha. Haya huwa ni haram, haya huwa ni haram. Lakini mujarradi wa kutoa habari ya maumivu unayoyahisi pasina kupinga qadaa za Allah subhanahu wa ta'ala, pasina kuonesha uchache na upungufu wa subra kwa yale yaliyokushukia katika masaib ya maradhi, hakuna ubaya katika hilo. Amelisema hilo Aisha mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, wadidtu anna dhalika kana wa ana hayyun. Kwa sababu baada ya kuyasema yale Aisha akataja maneno kana kwamba yanaashiria huenda akafa kwa maumivu ya kichwa anayoyahisi. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, wadidtu anna dhalika kana wa ana hayyun fahayyatuki wa dafantuki. Natamani Aisha, natamani Aisha, lau kwamba hilo litokee kipindi mimi niko hai, basi mimi nitakuandaa Aisha ukifa, mimi nitakuzika Aisha ukifa. Kama maumivu ya kichwa yatapelekea kifo chako Aisha, natamani hilo ili mimi niwe ndiye mwenye kukuandaa, niwe ndiye ambaye kwamba atakuzika. Wanasema ahlul ilm katika maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam yanaonesha mudaabatu zawja li zawjatihi, kwamba yatakikana baadhi ya wakati mume awe na maneno ya mzaha mithili ya haya kwa mke wake, lakini mzaha wa Mtume mzaha wa kweli, kwa sababu katika hili ambalo amelisema Rasul alayhi salatu wassalam, ahlul ilmi wamelitolea hukumu na maelezo kwamba yafaa mume kumuosha mkewe na kinyume chake kadhalika yafaa mke kumuosha mumewe ikiwa atakuwa na uwezo wa kuliendea hilo, kwa haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba hilo lingelikuwa Aisha, fahayatuki wadafantuki. Na katika riwaya ya alimamu Ahmad kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia Aisha, ma darraki law mitti qabli faghassaltuki wa kafantuki thumma sallaitu alayki wa dafantuki. Kipi ambacho kitakudhuru Aisha? Lau mitti qabli, lau kama wewe utakufa kabla yangu, kipi ambacho kitakudhuru? Faghassaltuki, mumeo mimi nikakuosha, mumeo mimi nikakuosha, wakafantuki, na nikakukafini, kwa maana na nikakuvika sanda, thumma sallaitu alaik, kisha nikakusalia, thumma sallaitu alaik, kisha nikakusalia, wadafantuki, na nikakuzika. Kipi ambacho kingekudhuru Aisha lau lingelitokea hilo? Ayuha nnasu ibadallah. Kwa hiyo yatakikana maneno kama haya tuwaambie wake zetu katika hali ya mudaaba, lakini tunawaambia mudaaba wa kweli, kwa maana yafaa mwanamume kumuosha mkewe na kumwandaa kama atakuwa anaweza taratibu za uoshaji. Walhamdulillah, alhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. أيها الناس، Aisha رضي الله تعالى عنها Alipoyasema yale maneno kwa Rasul alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia maneno yale, ma darraki law mitti qabli faghassaltuki wa kafantuki thumma sallaytu alayki wa dafantuki. Anasema Aisha, faqultu ghayra, ka'anni bika fi dhalika al-yawmi arusan biba'dhi nisaik, kana kwamba nakuona ya Rasulullah, siku ambayo itatokea hilo nikafa mimi Aisha ukanifanyia hayo, basi siku hiyo hiyo utakwenda kujamiiana na wake zako ya Rasulullah. Faqultu ghaira, nikasema hali ya kuwa ninasukumwa na msukumo wa wivu, ghaira, akiwa ana ghaira. Na katika hii hadith wanasema ahlul ilm kuna kuthibitisha juu ya ghairatun nisa, wivu walioumbiwa wakina mama. Wanawake wameumbiwa wivu, hususan wale wanawake ambao wanaishi katika ndoa za mitala, wanakuwa na wivu wao kwa wao. Na ndio maana mmoja katika wake wenza katika lugha ya Kiarabu huitwa darra, darra, kwa sababu wakati wowote yeye anapupia kuyanasibisha na kuyaelekeza mabaya kwa ndugu zake au kwa ndugu yake katika yule ambaye ameoleka pamoja naye. Hivyo wanawake hawa huwa na mazingira ya wivu, na haya tumeyaona kwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walikuwa wakioneana wivu. Na hili jambo la wivu ni jambo jibili, ni jambo la kimaumbile. Allah amewaumba wanawake katika mazingira hayo. Wakasema baadhi ya ahlul ilm juu ya yale ambayo yatatokezea kwa wanawake katika mifumo yao ya kuoneana wivu, ima akasema neno kwa msukumo wa wivu ambao umepea. Baadhi ya ahlul ilm wakasema hawachukuliwi hawa kiadhabu wala hawaandikiwi hawa, kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba limetokamana na asli ya maumbile yao. Angalia wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni dalili juu ya haya tuyasemayo. Waligawika mapande mawili wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, kundi yuko Aisha na Hafsa, na kundi jingine ni wake waliobaki wa Mtume alayhi salatu wassalam. Masahaba na Waislamu wanajua juu ya mahaba ya Rasul alayhi salatu wassalam kwa Aisha, wakawa wengi wao wanapotaka kumpelekea Rasuli zawadi, Rasuli alayhi salatu wassalam hapokei sadaka, Rasuli hapokei sadaka, Rasul anapokea zawadi. Walipotaka Waislamu kumzawadia Rasul zawadi, husubiri zamu ya Aisha, kisha wanamiminika kwa wingi kwa Aisha kumpelekea zawadi bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wakaliona baadhi ya kina mama wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likawakera hilo, wakakusanyika wakaambizana juu ya haya ambayo yanafanywa na Waislamu, wakawekeana mikakati kwamba mmoja katika wao amwambie Rasul alayhi salatu wassalam, na wakamteua Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha kwamba akija Rasul alayhi salatu wassalam nyumbani kwako, mwambie amche Allah, awaambie Waislamu yeyote miongoni mwao anayetaka kupeleka zawadi kwa Rasul alayhi salatu wassalam asisubirie kwamba Rasuli yuko kwa Aisha, bali apeleke zawadi popote alipo alayhi salatu wassalam. Akabeba ujumbe ule Ummul Mu'minina Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha. Alipokuja Rasul alayhi salatu wassalam nyumbani kwa Ummu Salama, akamwambia inna nisaaka yanshudnaka Allah al-adla fi binti ibn Abi Quhafa, ewe mtume wa Allah, wakezo wanakuapiliza kwa Allah uwafanyie uadilifu juu ya binti wa Abu Bakr Siddiq. Watangazia Waislamu kwamba yeyote miongoni mwao ambaye atataka kumzawadia Rasul alayhi salatu wassalam, bas amzawadie popote alipo. Rasul akanyamaza kimya alayhi salatu wassalam, hakumjibu. Wakaja wakamuuliza Ummu Salama, umemwambia? Akasema naam, nimemwambia. Amejibu nini? Akasema alinyamaza kimya. Wakamwambia mwambie tena. Siku ya pili akamwambia tena, akanyamaza Rasul alayhi salatu wassalam. Wakamjia, amesemaje? Amenyamaza kimya, mwambie tena. Mara ya tatu Ummu Salama alipomwambia Mtume alayhi salatu wassalam maneno yale, Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia Ummu Salama, la tuudhini fi Aisha fa inna alwahya lam yatini fi lihafi imra'atin minkunna ghayriha, usiniudhi juu ya Aisha, kwani hakika wahi wa Allah haujawahi kuniteremkia nikiwa nimejifunika shuka ya mwanamke yeyote isipokuwa ulikuwa ukiniteremkia kwa Aisha. Wakaja wakamhoji, akawajibu maneno aliyoyasema Rasuli alayhi salatu wassalam. Wakamwambia mwambie tena, akasema simwambii. Wakamtuma Fatima kwamba nenda kwa baba yako mwambie kadha wa kadha. Fatima radhiallahu ta'ala anha akaenda kwa Rasuli alayhi salatu wassalam akiwa kwa Aisha, akamkhabarisha aliyoambiwa na mama zake. Rasuli alayhi salatu wassalam akamuuliza Fatima, ewe binti yangu, ama tuhibbina ma uhibbu, hukipendi nikipendacho? Akasema bala, kwa nini nisikipende ukipendacho? Nakipenda. Ndio jawabu la Mtume alayhi salatu wassalam. Wakamtuma Zainab bintu Jahsh radhiyallahu ta'ala anha, akaenda kwa Rasul alayhi salatu wassalam nyumbani kwa Aisha, akamwambia maneno Rasul alayhi salatu wassalam mpaka akamvuka, akawa anamzungumza Aisha. Mama Aisha anasema radhiyallahu ta'ala anha, na yeye akawa amenyamaza kimya, anamtazama Rasul alayhi salatu wassalam atamwamrisha nini juu ya yale makali aliyoambiwa na Ummul Mu'minina Zainab radhiyallahu ta'ala anhunna. Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia Aisha, subiha, na wewe mjibu maneno aliyokuambia, mjibu. Akasimama Aisha akamjibu Zainab mpaka mwisho wa maneno yake. Akasema Rasul kumwambia Zainab radhiyallahu ta'ala anha, hadhihi bintu Siddiq, huyu ni binti wa Abu Bakr Siddiq. Wakasema ahlul ilm, maana yake huwa kawaida yake huyu ni kama kawaida ya baba yake, hamuanzi mtu kwa ugomvi, bali hujibu baada ya kuambiwa huyu ni binti wa Abu Bakr Siddiq. Kadhalika siku moja walimjia wageni bwana Mtume alayhi salatu wassalam nyumbani kwake. Mmoja katika wake zake mwenye zamu akachelewa kuwaletea ikram. Akaja mmoja katika wake wa Mtume alayhi salatu wassalam akatanguliza ikram kwa wageni, akatoka kwa wivu akakipiga kumbo kile kisahani kikapasuka mbele ya masahaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mama yenu amepandwa na wivu, gharat ummukum, mama yenu amepandwa na wivu. Kwa ni jambo la kimaumbile wako nalo wanawake. Aisha hapa anasema faqultu ghaira kaanni bika fi dhalika alyawmi arusan biba'dhi nisaik, kana kwamba nakuona Mtume siku ambayo itatokea hilo, basi wewe baada ya kunizika utarudi kujamiana na wake zako wewe. Yani kana kwamba anamwambia hutokuwa na uchungu juu ya kifo changu. Haya yamemtoka kwa wivu kama alivyosema mwenyewe, faqultu ghaira, nikasema ile hali nimepandwa na wivu. Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia Aisha, ud'u li abaki wa akhaki hatta aktuba ila Abi Bakrin kitaba fa inni akhafu an yaqula qailun wa yatamanna mutamannin ana aula wa ya'ba Allahu azza wa jalla wal mu'minuna illa Aba Bakrin. Nitie baba yako, nitie kaka yako Abdurrahman, hatta aktuba ila Abi Bakrin kitaba, ili nimwandikie wasia Abu Bakr Siddiq. Fa inni akhaf, kwani hakika mimi nachelea, an yaqula qailun, asije akaja akasema msemaji, wayatamanna mutamannin, au akatamani mwenye kutamani nafasi hii ya ukhalifa baada yangu. Naogopa asije akasema msemaji au akatamani mwenye kutamani akasema ana aula, mimi ndiye ninastahiki zaidi, mimi ndiye ninastahiki zaidi. Wa ya'ba Allahu azza wa jalla wal mu'minuna, na Allah anakataa, Allah anakataa azza wa jalla, waumini wanakataa, hakuna zaidi ya Abu Bakrin. Wanasema ahlul ilm maneno haya kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam, isharatun sarihatun fi khilafati Abi Bakrin, ni ishara ya wazi juu ya ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alipoyasema yale kana kwamba ilikuwa ni nasan yanussu ala khilafatihi wa yuayyinuhu ta'yinan, anataka amuainishe kwa jina katika uandishi. Akamwambia Aisha, niitie baba yako, niitie kaka yako Abdurrahman. Kwa nini amemtaka na Abdurrahman mtoto wa Abu Bakar? Wakasema ahlul ilm kwamba ameyasema haya ili auridhishe moyo wa Aisha kwamba yeye ni mwema kwake, kiasi kwamba angalia watu wa shura yake ni akina nani? Ni Abu Bakar, ni kaka yako Abdurrahman. Au kadhalik aje Abdurrahman aandike yale atakayoamuriwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni dalili wanayoitumia ahlu sunnah wal jamaa juu ya ukhalifa wa Abu Bakar Siddiq. Hata kama watasema baadhi ya watu kwamba mbona hakuna maneno ya wazi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Abu Bakar yeye ndiye khalifa baada yake, lakini wanasema ahlul ilm hadithi hii ni ishara. Kwa nini hakuandika? Wakasema ahlul ilm hikma yake liyajtahida almuslimun, ili waislamu wakae kwa pamoja wafanye jitihada katika kuchagua nani awe khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tayari Rasul amesema wa ya aballahu walmu'minuna illa Aba Bakrin, amekataa Allah, watakataa Waislamu kwamba hakuna zaidi ya Abu Bakar. Na ndiyo maana alipofariki Rasul alayhi salatu wassalam, wakakusanyika masahaba maansari katika Saqifa Bani Saida, ukumbi wa Bani Saida. Maansar wanataka wamchague Saad ibn Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Wawili katika maansari wakawajuza akina Abu Bakari na Umar na Abu Ubaida kwamba wamekaa maansari katika Saqifa ya Bani Saida, wanataka kuchaguana, wataka kumchagua Saad ibn Ubada. Lidirikini hili jambo, lidirikini hili jambo. Akaingia Abu Bakar kwenye Saqifa na Umar na Abu Ubaida, yakasemwa na Mtume hajazikwa alayhi salatu wassalam. Na hili wanasema ahlul ilm ni katika kuonesha nafasi ya ukhalifa, uongozi katika Uislamu, kwamba sisi tutakuwa chini ya amri ya nani? Nani atakayeamrisha? Nani atakayekataza? Lazima apatikane kiongozi. Kafa bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kabla ya kumzika wanachaguana nani awe kiongozi. Nafasi ya khilafa katika Uislamu. Siku ya kwanza kikao hakikuleta tija, ya pili kadhalik, wakawa wanazozana, huyu asema haya, yule anasema yale, mpaka akasema Al-Hubab ibn al-Mundhir, mimi nitakuambia ni jambo ambalo litakata mzozo. Minna amir wa minkum amir, kwetu sisi atoke amir maansar, na kwenu nyinyi watu wa Makka muhajirun atoke amiri. Wakalikataa hilo, haliwezekani hilo, wawe maamiri wawili haliwezekani. Almuhim, mpaka Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia Umar, ewe Umar, ubsut yadak fal ubayi'ak, kunjua mkono wako nikupe kiapo cha utiifu. Ndo yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amekataa, waumini watakataa kwamba zaidi ya Abu Bakar hayupo yanafanya kazi hapa. Abu Bakar hakwenda pale kuchaguliwa, wamekwenda pale kushauriana, na yeye akataka amchague Umar. Umar akasema bora nikatwe kichwa changu, lakini mimi kuwaongoza watu ambao ndani yake kuna Abu Bakar siwezi. Abu Bakar akamwelekea Abu Ubaida baada ya kutaja maneno ya Mtume juu ya Abu Ubaida alayhi salatu wassalam, ala likulli ummatin amin wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Kila umma una amini wao, una muaminiwa wao, na muaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, aliyemuua baba yake kwenye vita vya Badri kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia Abu Ubaida, kunjua mkono wako nikupe bai'a. Akakataa Abu Ubaida. Mara akapewa mkono wa Abu Bakar. Ameanza Umar kumpa Abu Bakar, kisha wakaja wengine kumpa Abu Bakar, kisha wakahitimisha waliokuwepo pale wote kumpa mkono Abu Bakar Siddiq Kwamba wewe ndiye khalifata almuslimin. Kisha baada ya pale wakaenda msikitini wakatoa bai'a waliokuwepo msikitini, mpaka akasema Umar, inna bai'ata Abi Bakrin kanat falta waqa Allahu sharraha. Bai'a ya kuchaguliwa Abu Bakar Siddiq kanat falta, lilikuwa ni jambo ambalo limetokezea, halikuratibiwa, halikupangiliwa. Waqa Allahu sharraha, Allah kwa kukubaliwa Abu Bakar na kupewa bai'a Abu Bakar, kwa bai'a ile ameondosha na amekinga shari ambayo ingelitokea. Haya ni maneno ya ambaye anaitakidi kwamba hawakumpanga Abu Bakar Siddiq, lakini ni yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumwambia Aisha, niitie baba yako na kaka yako, naogopa asije akasema msemaji au akatamani mwenye kutamani nafasi hii, lakini anakataa Allah, wanakataa waumini kwamba hakuna zaidi ya Abu Bakar, na haya ndiyo yaliyokuja kutokea. Walillahi alhamd. Hadithi hii ya Imam Ahmad ameisahihisha al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Irwaul Ghalil, na akasema wa hadha sanadun sahih ala sharti ash-shaykhain. Kwa hiyo maradhi ya Rasul alayhi salatu wassalam yaliyopelekea kifo chake, alianza kuumwa na kichwa alayhi salatu wassalam, walhamdulillah.